Kwa majina ninaitwa Elieseri Ernest Mchome, ni meneja wa shule ya EFFORT Academy High School inayopatikana Bagamoyo, Ukuni kwa Jogoo. Shule yetu ilianza 2018 mwezi wa 8 kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha sita, na 2019 mwezi wa 3 tarehe 19 tulipata usajili wa shule zisizo za kiserikali, yani kwa lugha nyingine shule binafsi. Na 2020 tulipata form 4 ya kwanza na form 6 ya kwanza ambao walihitimu. Mpaka sasa tumeshatoa form 4 5 na form 6 5. Tunavyoendelea, tunaendelea kuongeza baadhi ya masomo kama vile masomo ya elimu ya amali kama ilivyoelekezwa kulingana na utaratibu wa serikali na maboresho ya sera ya elimu ya 2023 ambayo yanatuasa kuongeza baadhi ya masomo kwa ajili ya ujuzi zaidi. Shule yetu kwa sasa inajikita katika kutoa masomo ya ufundi, yaani umeme, lakini pia tunafundisha ICT kwa maana ya kompyuta au tehama, lakini pia tunafundisha masomo ya biashara, sanaa, sayansi na elimu ya dini ya Kikristo na Kiislamu. Shule yetu imefanikiwa kukua kwa nyanja tofauti kadri ya siku zinavyokwenda kutoka 2018 ilipoanza. Tuliona ni vyema tuwakaribishe wanajamii kwa ajili ya sala ya pamoja, kwa ajili ya dua, kumshukuru Mungu kwa hata hapo tulipofika na kwa mchango waliotusaidia, na wanajamii kwa ujumla wajionee ni nini ambacho kimefanyika. Tunatamani shule hii ikawe ni sehemu ya mchango mkubwa katika jamii, tukishirikiana na serikali katika kuboresha elimu na kuwasaidia vijana kwa nyanja tofauti mbalimbali. Tunawasihi sana wazazi, wadau wa elimu wanaopenda kuwasomesha wanafunzi au watoto waichague pia EFFORT kama sehemu mojawapo ya wao kujifunza. Kwa sasa tuna miradi ya mabwawa ya samaki, tuna miradi ya kuku, yani poultry farming, na pia tunaanza pia hata ufugaji wa mbuzi. Tunaona hivyo kwa sababu dira na soko la dunia linapoelekea sasa hivi, tuna watu wengi ambao wana uhitaji wa chakula, lakini pia na lishe bora. Moja ya vitu ambavyo tunavifundisha katika masomo yetu ya sayansi, hasa biolojia, ni nutrition, na vyote hivyo vinahusika, tunavifanya kwa vitendo. Tuna mashamba pia ya kufundishia kilimo cha kisasa. Lengo ni baadaye mwanafunzi anapotoka hapa, basi anapoenda huko akatoe mchango katika jamii, lakini pia aweze kujikita na kujikwamua kimazingira na kimaisha. Wanaopenda pia masuala ya mziki, shuleni kwetu tuna vyombo vya mziki, na pia tunataka kulianzisha leo kama somo rasmi kwa ajili ya kufundisha vijana mziki, lakini pia waelewe historia ya mziki ilitokea wapi kwa upande wa Tanzania na hata ulimwenguni kote. Zaidi ya yote, kwa ufupi, EFFORTS maana yake ni empathy, tuna uwezo wa kuchukuliana, kuvaa viatu vyako. F ni frugality, tunaweza kuishi ndani ya kile ambacho tunayo uwezo nacho kwa kipindi hicho na mpaka tutakapopata namna nyingine. F nyingine ni fairness, tunaamini katika usawa. O ni organization, lazima tuwe na utaratibu. R ni results, matokeo. T ni teamwork, hatuwezi kufanya kazi peke yetu, tunahitaji watu. Na S ni seamlessness. Seamlessness kwa maana ya kwamba tunakuwa na flow nzuri ya vitu vyote ndani ya EFFORT ambavyo tukivifuata tunafikia malengo tunayotaka. Kama ilivyo kauli mbiu yetu, safari yenye malengo, journey with a purpose. Hiyo ndio EFFORT Academy.